Upo wakati timu yako iko kwenye kombe la shirikisho la Mandwazwa.
Tunasemaje? Si mmetuita sisi Wambea, Wambea tumeitika, wanoko tunazungumzia sotuhusu, ndo haya tunapata.
Wanoko. Wanoko. Karibuni kwenye uzinduzi wa CAF Champions League.
Yeah, of course.
Bwana, leo hii tutarajie nini bwana Godi?
Ni burudani tu hapo ndani, kuna burudani za kutosha ndani, kuna wasanii wakali wana perform, kuna mgeni rasmi kutoka shirikisho barani Afrika CAF, rais wa vilabu vyote barani Afrika, mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Kwa hiyo atakuwepo mgeni rasmi, sio kitu kidogo. Yaani yule mgeni rasmi huwa haonekani ovyo ovyo, unajua eh? Lazima kuwe na tukio maalum ndio umuone. Kwa hiyo mgeni rasmi leo atakuwepo hapo, watu waje washuhudie burudani ya mbungi, lakini na viongozi kutoka CAF atakuwepo.
Mchome, wewe umekubaliana na swala la CAF kuwapa Young Africans mchezo huu wa ufunguzi?
Ni sawa, unajua iko hivi, kuna ukweli ambao watu hawakubali. Tanzania ndio nchi ambazo zina engagement kubwa kwenye mtandao. Angalia hata CAF akimposti Ahly, Mamelodi akimposti Wydad, alafu achukue hata labda nini huyu wa Tanga nani huyu Costi.
Nani kosi?
Anavomposti Costi, comment na likes ni tofauti na akiposti Ahly. Tafsiri yake nini? Tanzania tuko juu sana kwenye masuala ya kimitandao. Young Africans this time ndo klabu kubwa Tanzania.
Na haina ubishi hiyo.
Hiyo haina ubishi. This time ndo klabu kubwa Tanzania. Na Allah akijalia kheri atakuja kuwa klabu kubwa Afrika.
Mchome, klabu kubwa kivipi?
Ndo klabu yenye mafanikio kwa sasa.
Hawa watu kama hawa.
Hawezi kupinga. Bro, mpira unachezwa wazi. Ingekuwa ni ile michezo ya ndani, tungekuwa tuna guess, lakini this time mpira ni mchezo wa wazi na kila kitu kinaonekana.
Watasema listi imetoka juzi, mbona hawapo?
Unajua listi inatoka baada ya miaka 5. Unajua hii listi inayotoka kuna sisi tumeshuka. Tumeshuka kabisa, tumetoka nafasi ya 5 hadi ya 7. Ina maana ikitoka listi nyingine huenda namba yetu akawepo Yanga pale. Kawaida Yanga anapanda ashuki.
Bwana Godi, Yanga umemsikia Mchome?
Ni kweli listi inapanda baada ya miaka 5. Kwa hiyo hichi unachokiona ambacho labda unaona madunduko wako juu yetu kwa sababu ya miaka 4 iliyopita. Bado kuna points ambazo zinawabeba. Lakini ndani ya miaka hii 5 tunayoiendea, kwa performance ya miaka miwili mitatu walioipoteza, haiwezi tena kuwabeba miaka miwili ijayo. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili ijayo utawaona wanashuka. Yaani lazima waporomoke.
Mbona unawaombea mabaya hivi?
Siwaombei mabaya, football ni mchezo wa wazi, wala sio issue za kitanda.
Wanafanya uwekezaji
Uwekezaji bilioni 7.
bilioni 7.
Shehe, bilioni 7 mimi na wachezaji wawili tu wa bilioni 7 hapa. Azizi Diarra bilioni 7 nimemaliza.
Wewe
Azizi na Diarra mimi nimemaliza bilioni 7, bilioni 7 unatama na kikosi kizima.
Mwanangu sikiliza.
Azizi na Diarra bilioni 7.
Kila mmoja na kuna alipojifika. Unajua Diarra naweza kasema ndo star wa Yanga. Azizi ndo mchezaji bora Tanzania. Kwa kumbakisha MVP haiwezi kuwa kazi rahisi. Na ukizingatia Azizi Afrika inamtazama.
Sasa
Afrika inamuinda. Kwa hiyo wanachosema mimi naweza nikaamini.
kwani wao si mashahidi? Kwani Mzize katakiwa kwa bei gani? Nyie hapo si mpo hapa mnaona Mzize anatakiwa huko na vilabu kibao. Mzize katakiwa kwa bei gani? Kwa hiyo hata kuniambia haya Mzize unajua wewe ni Azizi wangapi?
Mzize wamesema wanatoa 200,000.
Yaani wewe unavyosikia Mzize kahitajika. Hivi akihitajika Azizi na kwa shilingi ngapi? Kwa hiyo tukikwambia kwamba Diarra na Azizi ndio thamani ya kikosi cha Madunduka. Kaa ushike hiyo. Hiyo bilioni 7 alosajili wao ile timu nzima ile. Ni Azizi na Diarra, na ukitaka mwambie mtu aje amnunue sasa hivi Azizi, aje amnunue Diarra, afu utajua gharama yake.
Kwa hiyo Godi, kikosi chako kina thamani gani?
Shekhe. Hey, Manchester City ya Tanzania ile. Manchester City ya Tanzania ile shekhe.
Huyu naye anatupanga sasa.
Aya, Manchester City ya Tanzania shekhe ile. Sio mchezo.
Yaani God wewe ni mwanangu, sasa unanipanga Manchester ile.
Ile City sio United. Unaweza kusema Manchester watu wakushikilia United. Ile ni City ya Tanzania kwa sababu tizama squad yetu. Yaani unaweza ukachukulia poa kama Mzize ana gharama ile. Sisi tuna wachezaji ambao wana quality kubwa sana, wengi walio wengi.
Mi kwenye hilo sikiza kwambie, in case of quality na cost, mi Young Africans simpingi, wana viongozi wanaojua mpira, ushanielewa, wanafanya uwekezaji mkubwa. Ndio maana this time kila timu ikifungwa goli 2 goli 3 wanatoka na shukuru Mungu, wanashangilia.
Wanashangilia. Sasa
Tumefungwa lakini hatuna maumivu, ulitakaje?
Mbona kama unarudisha hivi?
ni kweli watu wanashangilia wakifungwa tatu.
Sijasema mimi. Watu wanashangilia, ukipigwa goli 3 unasema asante Mungu.
Godi, nani ameshangilia?
Mimi nimemsikia semaji la Madunduka kabisa anashangilia mfungwa moja bila, anasema timu yao ameiona. Yaani umefungwa bado timu umeiona.
Unasema tumefungwa lakini hatujakasirika. Kwa hiyo ulitegemea tufungwe goli ngapi?
Hajakasirika sasa.
10 ndo tufurahi tukasirike.
Si wanasema project.
Yeah, of course ni project, lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja God.
Natamani United yako kwenye project muda
Shida msemaji wangu hana aka. Takaelezea baadaye.
Aka ni kanini yako?
Aka.
takaelezea baada ya mechi.
Takaelezea baada ya mechi.